Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 25 Machi ya kila mwaka Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari kuwa atakuwa ni mama wa Mungu, yaani Theotokos, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jibu la Bikira Maria lilikuwa, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Malaika Gabrieli akamjuza pia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu aliyomtendea binamu yake Elizabeti, kiasi cha kutoka kwa haraka kwenda kumtembelea, na huo ukawa ni ufunuo wa siri kubwa iliyokuwa imefichika mjini Nazareti, tukio la kiimani. Akajiweka wazi mbele ya Mwenyezi Mungu ili kumwezesha kuandika historia ya ukombozi kwa kukubali wito wa Mwenyezi Mungu. Bikira Maria akawa ni chombo cha imani kwa sababu aliamini kile alichoambiwa na Bwana. Elizabeti akamwona Bikira Maria kuwa kweli ni mama wa Mungu kwa sababu alikuwa amejaa neema fide plena. Kwa mwitikio huo, neno wa Mungu, mwana wa Mungu na mwana wa Adamu akafanyika mtu. Hivyo Bikira Maria kubahatika kuwa ni tabernakulo ya kwanza ya neno wa Mungu. Kristo Yesu, neno wa Baba wa milele, amekuja kuyatimiza mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Mwanzoni sherehe hii ilikuwa ikijumuishwa kwenye sherehe za kipindi cha Noeli, lakini kuanzia karne ya 7 ikatengewa siku yake maalumu, yaani miezi 9 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Baba Mtakatifu Francisco katika katekesi yake Jumatano tarehe 23 Machi 2022 ametumia fursa hii kuwaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuungana pamoja naye na maaskofu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kuombea amani duniani ili kweli Mwenyezi Mungu, chemchemi ya maisha, aweze kuwakomboa walimwengu kutoka katika janga hili la kifo. Hakuna ushindi wa kweli katika vita na kwamba vita ni kielelezo cha kushindwa kwa binadamu. Jambo la msingi kwa sasa ni kuishinda vita ili amani ya kweli iweze kutamalaki tena. Huu ni wakati wa kugeuza silaha za vita kuwa ni vyombo vya ujenzi wa amani. Bikira Maria awe ni faraja ya watu wanaoteseka kutokana na vita. Baba Mtakatifu anasema ibada ya kuiweka wakfu Urusi na Ukraini kwa moyo safi wa Bikira Maria ilete amani na utulivu duniani kote. Sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari na malaika kwamba atakuwa ni mama wa Mungu iwe ni fursa kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuiga mfano wa maisha na utume wa Bikira Maria kwa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha. Huu ni mwaliko kwa watu wote wa Mungu kujenga jamii inayosimikwa katika msingi wa haki, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Bikira Maria yuko mbinguni, anaendelea kusali na kuwaombea waamini wote. Bikira Maria anasali hasa zaidi kwa wale wasiosali, kwa sababu ni mama wa wote. Waamini wanahimizwa kuwa ni vyombo mashuhuda wa upendo na ukarimu kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Mama Kanisa anamkumbuka Bikira Maria aliyepokea mpango wa Mungu katika maisha yake kwa unyenyekevu na utashi mkuu, ili awe ni mfano bora wa kuigwa na wote. Katika muktadha huu, kwa Bikira Maria kukubali mpango wa Mungu, akajikuta akizama katika upweke chanya, akatafakari kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yake, hali yake ya ubikira, sheria ya Musa na sasa ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hapa anasema Kardinali Raniero Cantalamessa, mhubiri wa nyumba ya kipapa, imani ilikuwa hatarini sana, lakini Bikira Maria akakubali kupokea yote na kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Maisha yake yalikuwa hatarini kwa sababu alionekana kuwa na mimba kabla ya kufunga ndoa. Huo ni upweke ambao ungeweza kumtumbukiza katika ugonjwa wa sonona. Bikira Maria ni shuhuda wa wale ambao hawakuona lakini wakathubutu kuamini, tofauti kabisa na kina Toma Mtume. Maandiko matakatifu yanamtaja Abrahamu kuwa ni mfano bora wa imani katika Agano la Kale, lakini imani ya Bikira Maria kwa Mungu kilikuwa ni kielelezo cha haki, kwa sababu alimpenda Mwenyezi Mungu na kujisadaka kwa furaha bila hata ya kujibakiza. Akawa amemchukua mtoto Yesu moyoni mwake hata kabla ya kutungwa kwake mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bikira Maria alisema fiati badala ya neno amina, yaani na iwe hivyo. Ikumbukwe kwamba fiati ni jibu lililokuwa linatumika katika maadhimisho ya liturujia. Fiati yaani ndiyo ya Bikira Maria inaonyesha imani na utii kwa Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa kwa mwanaye mpendwa Kristo Yesu katika hija ya maisha yake hapa ulimwenguni. Huu ni mwaliko pia kwa waamini kufufua na kuiga imani na matumaini yanayobubujika kutoka kwa Bikira Maria. Kwa njia hii waamini watakuwa na uwezo wa kuzama katika maandiko matakatifu, kupembua matatizo na changamoto za maisha na utume wa kanisa katika ulimwengu mambo leo.
Hapa kuna haja ya kukazia umuhimu wa imani kama msingi wa matendo yote ambayo Mwenyezi Mungu anatenda kwa wale wanaomwamini Kristo Yesu katika maisha yao. Imani inamwezesha mwamini kujisadaka bila kudai malipo, na kwamba imani ndiyo inayojenga na kuimarisha mahusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu. Kumbe kuna uhusiano wa karibu kati ya neema na imani. Kumbukwe kwamba watu wanaokolewa kwa njia ya imani, na kutokana na imani Bikira Maria akapata upendeleo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Imani ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni imani ya pekee isiyokuwa na kifani, na pia ni tendo la kijamii kama Mwenyezi Mungu alivyojifunua mbele yake. Anamtambua Mungu anayejifunua na kutoa ahadi kama ilivyokuwa kwa Abrahamu na kizazi chake. Hili ni fundisho kuu linaloibuliwa na Bikira Maria mama wa Mungu kwamba imani inamwezesha mwamini kujiaminisha mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Bikira Maria aliamini kwa moyo kiasi kwamba matendo yake yakawa ni kielelezo makini cha imani tendaji. Kumbe imani inapaswa kumwilishwa katika maisha ya mtu binafsi pamoja na kanisa ambamo kuna watakatifu wafia dini na waungama imani ambao wametangulia watu wa Mungu mbele ya haki. Kardinali Raniero Cantalamessa anasema kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria, waamini wajifunze kusali kwa ibada na uchaji ili waweze kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu bila wasiwasi wala mashaka. Ndiyo yao kama ilivyokuwa ile fiati ya Bikira Maria iwe ni ushuhuda wa kiu na furaha ya Mungu nyoyoni mwao, tayari kutekeleza mapenzi ya Mungu katika uhalisia wa maisha yao. Wawe ni vyombo na mashuhuda wa upendo na amani duniani kwa kukuza na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kwa hakika mwenye haki ataishi kwa imani. Sehemu hii inawahusu hasa wakleri wanaopaswa kuwa ni watu wa imani, kwa sababu dhamana na utume wao si tu kwa ajili ya kuadhimisha mafumbo ya kanisa na kugawa sakramenti, pamoja na kuendelea kujisadaka kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za shughuli za kichungaji, lakini kimsingi wanapaswa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa imani katika matendo. Kwa njia hii wataweza kuwaongoza watu wa Mungu katika uhuru kumwelekea Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria. Nguvu ya mtu wa Mungu inapimwa kwa njia ya ushuhuda wa imani yake. Bila imani ni vigumu sana kutekeleza dhamana na wajibu mbalimbali katika maisha na utume wa kanisa. Huu ni mwaliko kwa waamini wa kumkimbilia Bikira Maria mwaminifu, Virgo Fidelis, ili aweze kuwaombea imani, matumaini na mapendo katika maisha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari kuwa atakuwa ni mama wa Mungu, yaani Theotokos, ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Tunatumaini kwako mama yetu, tumekuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao.
Hapa duniani kuna vishawishi vingi vinavyotusonga sana, tunashindwa tukiwa peke yetu. E mama, utusaidie tuvishinde vishawishi vyote.